Babayeho gute nyuma y'ibitero by'ubugizi bwa nabi bya drone, nyuma yo kubura abavandimwe batwawe n'ibi bitero by'ubugizi bwa nabi, nyuma yo gusenyerwa amazu no gusahurwa ibyabo, nyuma yo kwicirwa amatungo no kuribwa kwayo bikozwe n'aba bagizi ba nabi? Babayeho gute nyuma yo kubohorwa na M23 ndetse na Twirwaneho? Bakunzi ba Irwanda250, mu mpera z'ukwezi kwa Kanama duteganya gutangira urugendo ruzanyura mu bice bitandukanye, harimo n'aho M23 na Twirwaneho bagenzura. Intego yacu ni ugusangiza abakunzi ba Irwanda250 uburyo abaturage bari mu bice byabohowe na M23 babayeho. Kugira ngo iki gikorwa kigerweho, turasaba inkunga yanyu uko buri wese ashoboye. Inkunga izadufasha mu ngendo, essence, aho kurara, internet ndetse n'ibindi nkenerwa. Mwohereze inkunga yanyu kuri 0796344044. Amazina ni Foibe. Abifuza kwamamaza ibikorwa byanyu kuri Irwanda250, iki ni cyo gihe cyiza cyo kubikora. Murakoze ku rukundo, ubufatanye n'inkunga mukomeje kutugaragariza. Imana ibahe umugisha. Irwanda250, turintare turakadubu.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
Ese wabuze umukunzi wo kurushinga, wabuze urubyaro cyangwa akazi? Aho ntiwaba wikekaho inyatsi ku buryo ifaranga ryose ukozeho riguca mu myanya y'intoki mu buryo budasobanutse, cyangwa wazahajwe na bene ngango benda kukumaraho utwawe twose? Ibi byose muganga gakondo abifitiye ibisubizo kandi mu buryo burambye. Ubyumve neza ko muganga gakondo azobereye cyane mu gukemura amakimbirane mu miryango, kandi akavura indwara zose z'amarozi n'iziyashamikiyeho zose.
Ndashimira umuvuzi gakondo yaramfashije cyane. Najyaga ntwita inda kubera kunzinga zikavamo rimwe ninazibone, ariko nshimira Imana ko umuvuzi gakondo yakomeje kunkurikirana, ubu mfite umwana mukuru. Icyo nabashishikariza ni ukumugana namwe akabafasha.
Iki ni cyo gihe cyiza cyo kumugana niba ufite uwakwambuye wanze kukwishyura burundu, cyangwa ukeka ko uwo mwashakanye aguca inyuma.
Ndashimira uyu muganga gakondo ko yaramfashije cyane. Nari mfite ibintu binjagata mu mutwe, umugabo wanjye aransiga ajya mu bandi bagore aragenda, ariko nahuriye n'uyu muganga gakondo yaraje rwose angarurira umugabo, aramvura ndakira, urugo rwanjye rwasubiye ku murongo. Ubu ndi umuhamya wo guhamya ko uyu muganga avura rwose.
Nawe wizahazwa n'ikibazo kandi hari igisubizo. Icyiza cye ni uko imiti ye ayigusangisha aho waba uri hose mu isi yose, kuko akorana na DHL. Muhamagare cyangwa umwandikire kuri nimero uri kubona muri screen yawe.
Pendant plusieurs années, l'accès à l'eau potable est resté un défi quotidien pour les habitants de plusieurs localités du territoire de Nyiragongo, Nord Kivu. Dans le groupement de Kibumba, Buhumba, Kibati et dans d'autres villages, les familles devaient souvent parcourir de longues distances pour trouver de l'eau, avec des conséquences sur leur santé et leurs activités. Aujourd'hui, sous l'AFC M23, ces localités bénéficient d'une desserte régulière en eau potable. Pour les habitants, cette amélioration représente un changement concret. Elle facilite les tâches ménagères, renforce les conditions d'hygiène et réduit les risques des maladies d'origine hydrique. À Kibati, les habitants expriment leur satisfaction. Ils estiment que l'accès à l'eau potable améliore leurs conditions de vie et espèrent que cette distribution sera maintenue et étendue à l'ensemble des villages du territoire de Nyiragongo.
Tuko na emwa tulikuwa shuta mai bila problème, heureusement mai kuna pita pale bila shida lolote. Tunashukuru sana kwa chama sababu depuis nizaliwe njo mara kwanza yangu kuona marobine matio zinapanda zilikuwa kava, lakini kwa sasa njo mai tunaanza shota sasa bila shida lolote.
Donc we depuis uzaliwe njo mara yako ya kwanza kushotea ku robinet hapa, kuona mai nakuya hapa.
Ndio.
Unatoa ujumbe gani kwa viongozi?
Viongozi tunasema asante sana, tunasema Mungu awabariki. Tangu nikuwe mkaaji wa hapa, ndio kwa sasa marobine balikuwa bashazianza pour que tulikuwa tunashota maji bila shida lolote, lakini mai ilikuwa haiyafika. Lakini wakati Chama ilifika bo njo tumefanya nini, tumeona mai imefika kwa sasa, tuko na shota bila shida yoyote kabisa.
Ase mai hapa ni miujiza.
Vraiment.
Sasa nyewe wakaji mnajisikia namna gani?
Vizuri sana.
Mshaanza sikia guu ya mai?
Sikia raha sana.
Eh?
Vizuri sana.
Po.
Jambo sana mzee.
Unaitwa nani?
Naitwa Olivier Bakamo Sadiki.
Olivier.
Oui mzee.
Na wewe depuis uko njoo na shota mai ya robinet?
Ndio, depuis nizaliwe ndio nashota mai ya robinet inakuwa sana miujiza.
Aha. Unajisikia namna gani?
Nasikia raha sana hapo sasa mzee wangu.
Tuambie.
Ninafurahi sana. Mai inakuya 6h à 18h. Na 20h mwanatoka mshamba unashotaka bidon 100 francs. Unashota unarudia kunyumba unafurahi sana.
Mai haikatikaki.
Hakuna hapa ikatikaki.
Na hamuifungaki.
Hakuna. Mpaka kila mwiko mwisho anashota anarudi. Anaenda anafurahi sana. Hapo sawa, kila mtu mwanatoka mshamba anashota anarudia kunyumba na anafurahi sana.
Manake chama ilileta mabadiliko mkila aspect.
Chama tunaifurahia sana. Chama tunaifurahia sana, tunapatia pongezi. Ndio tunaifurahia chama na tunasema watuletee umeme kura tu basi. Ile tu.
Pale Kibati takuwa Bulaya. Unaitwa nani?
Unaweza kuteremka.
Aha, na huko mkaji hapa Kibati?
Ndio.
Tuambie. Na wewe unakuya shota?
Ndio.
Aha, maji hapa ase njo mara yenu ya kwanza kuona maji murobine?
Ndio.
Mnajisikia namna gani?
Tuko najisikia mzuri. Mwanamke alikuwa anazala, nakosa mai ya kunawa, nakosa mai ya kufula. Saa leo hii tuko na shota, tunafula, tunanawa, tunajisikia mzuri.
Hamuna tena susi ya mai.
Ona niko natoka mshamba mimi nakuya shota. Tunaende nao.
Asi hapa mlikuwa napigia watoto zamani juba na mwanga himai yenye mliuza.
Ndio.
Leo sasa biko hai.
Leo hii ni kushota mai ya busafi, tunapiga, tunasukula, tunanawa, tunafula, yote ni nani ni mzuri.
Sasa mnaambia nini viongozi?
Mungu awabariki sana, tena waongezee nguvu, walete na wengine vya tuko natafuta.
Mai munapata sasa ilikuwa miujiza.
Ndio.
Leo kuma pale mko jisikia namna gani? Sasa mnashota.
Nasikia mzuri sana, ulikuwa unapata sengi sana. Unaenda kule Kanyaruchinya ndio unapata bidhaa kusengi sana. Tena unaenda nani safari ya nani ya Kabambi ndio tunafika huko tunatusha choka. Kama busha ingia na hawezi chota kwa ile mai ya Kanyaruchinya.
Na leo mko naipata karibu.
Bwana, ile mai ya guverneur ishatuma tuko na ishota, tunafurahi sana na Mungu amuongezee nguvu.
Asante.
Na njoo chama imefika hapa, wametudepane na mai. Wakaaji bangu walikuwa naenda kushuta, anaenda asubuhi, anafikisha mai magharibi.
Na alienda asubuhi.
Alienda asubuhi. Kabisa tunashukuru gavana pamoja na administrateur kabisa, asante sana kwa kutuletea maji hapa, kwa sababu wakaaji bangu walikuwa ni wanateseka sana.
Hii mai kukuya hapa ilishaka résoudre problème za namna gani?
Cha kwanza makorera, manini, donc kwanza wanasemaka l'eau c'est la vie. Donc mai ni uzima. Hii mai isha résoudre problème za mingi kwanza.
Na haiya kawia.
Na haiya kawia kwanza.
Manake itarésoudre tu vya mingi sana hapa mbele.
Cha kwanza tunaweza mshukuru Papa Gavana ambao ametufikisha mai hapa, na tunaweza watumana kama nyinyi wakubwa wa viongozi wanatufikishia na umeme, hakuna shida kabisa.
Chef, hii mai haiendake?
Hii mai haiendake kabisa. Donc hapa iko furu kakuya nasa ngapi unaweza kupata?
Na zero mai haikatikaki.
Donc na zero kama unapata mtu wa kushotesha kabisa anaweza kushotesha.
Alafu sasa ninyi wakaji mnajisikia namna gani wakati decision hizi zinafikiwa?
Sisi tunajisikia raha na tunafurahia chama yetu ya AFC M23 isonge mbele, ikomboe nafasi kwenye ya kukombolewa.
Asante sana. Kwa majina?
Ni Habiara Valentin Espoir.
Asante sana.
Naweza ambia viongozi balifanya mzuri kwa kutuletea mai. Hiyo tulikuwa tunakunywa mai ya chini kama mvua inanyesha, wala tunaenda mumigomba tunakatakata, tunafanya hivi tunakunywa ile ya mumigomba.
Ile ya mumigomba ndio mlikuwa mnaitaka nini? Amahi.
Tunapigisha mahia, tunapigisha na tunakunywa.
Manini?
Mahia ya mumigomba.
Mahia.
Mahiha.
Mahiha.
Kwa tunasema ni mahia. Sawa ile
Ile mugomba.
Bihiha.
Balikuwa wanaifanyaka hii.
Tunakunywa mai sasa.
Tunakata na nani na nani kama tunavovora, tunatia kinani chini Wala kamutungu.
chungu. Na mai inapatikana.
Inapatikana.
Na sasa munaikunywa hamutasikia mbaya mtumbo?
Hakuna, tulikuwa tumeisha zoea. Kwa sasa hii mai masiku hatuwezi kunywa tena.
Ukaikunywa ile ya mumigomba utasikia mbaya kwa leo.
Naweza sikia mbaya juu katika zoea hii mai yetu, mai safi.
Hata te kwa miaka yako na wewe njoo mara yako ya kwanza unaona robinet mai iko hapa na haiendaki.
Haiendaki, ndio mara kwanza kabisa. Tulikuwa tunaenda shotia kule mwa milima ya kule nayo manake mana nani Bujongo. Niko natokea Rwanda kule kisha tukafikia fasi ya kupotea mai na
Nini message unapatia viongozi kuona weye uko naona mai kwa sasa haiendake?
Maana viongozi vilifanya nguvu zote mai haiweze enda, hata inamaliza siku moja haiweze maliza siku mbili.
Ndio ikaenda mnayo atuke itarudia.
Kama itarudia.
Unabaambia nini? Unabaambia nini sasa?
Tunabaambia maana yake merci sana, Mungu abapatie nguvu na mabaraka.
Unaitwa nani?
Jina langu Nzikirabanzi Vibao Alphonsine.
Uko na miaka ngapi?
Uko na miaka 67.
Ndio.
Sekerabanzi.
Nzikirabanzi Vibao Alphonsine, mzaliwa hapa na mama na baba bakazaliwa Hapa Kibati.
hapa Kibati.
Zetu ilikuwa ndio Mgero, kwa
Asante sana.
Moïse Bigirabagabo est administrateur du territoire de Nyiragongo.
La pression ina nani? Na hii maborne zingine
zote kuko mai.
Zote kuko mai. Okay. Si njo borne ya yulu sana.
Hii ndio kusante sasa. Hii ni set.
Hii ni set. Mai inamaliza karibu mwezi na siku kidogo na inafika hapa. Tunashukuru kabisa wakubwa viongozi. Hapa kwenye tuko ni Kibati mu village Rwanguba. Hii village ya Rwanguba ngambo ya huku ni village Mujoga na ngambo ya huku ni village Kisheke na Kanyanja ngambo ya chini. Bote banakuya hapa, munaona hapa kuko borne iko nafasi mbili ya kushotea, me pale nako banapashoteaka. Kisha pale chini kuko wengine maborne make mai balipandishaka inafika ku reservoir hapa ya nani ya centre de santé ya Kibati, alafu inashuka ku gravité inaservire nani, inaservire borne 11
zote za Munyiragongo,
zote za Munyiragongo, mais précisément Kibati. Kibati ilipata mai ya emwa ile mai, na kitu yenye watu wanafurahia ni juu nabo bifika hapa bamama banasema na si tushakuwa watu saa wengine tunashotea, donc wanafurahi kintu mnaviona, hakuna mstari na mchana kipwa, lakini mai iko. Tunashukuru bakubwa viongozi hasa gouverneur wetu Bahati Musanga Erasto ginzi alitusaidia kupitia kupitia nani Regideso, na bakatusaidia ile fasi kwa kulikuwa nani reservoir ya karibu ya nani ya centre de santé ya Kanyaruchinya, baketusaidia kutia moto ili mai ipande, bapompe ipande yulu, na balitusaidia hii matio hii nani rezo ya mai hapa ilikuwa inaharibika, matio zote zilikuwa zishaharibika, lakini balitengeneza hivi, bakaji kabisa wanafurahi.
Lakini kiongozi, mu historia ya Nyiragongo aseme depuis sa création njo inapata mai.
Antuka mai Munyiragongo ilikuwa shida de façon que tunaweza sema Munyiragongo saginzi wengine wanasema l'eau c'est la vie, mais sie tunasema Nyiragongo mai ni muujiza. Mai ni muujiza, haiko vitu ya kawaida. Mtu alikuwa anazaliwaka anazeeka na haya kunya kumai ya mzuri. Bongo kweli?
Ni kweli mzee.
Anazeeka na haya kunya kumai ya mzuri.
Ndio.
Mtu alikuwa anafika ku village analomba mai, olie wampatie mai, wanampatia ka 6 paske mai iko bei kushinda pombe. Lakini hivi tunashukuru maisha kuwa Watoto wananawa, wamama bashakuwa wanafanana mzuri kunyumba kabisa, wanafurahia, wanafula na hakuna shida kabisa.
Nini message wewe kama kiongozi wa mtaa huu unatolea wakaji?
Kitu message mimi napatia wakaaji ya kwanza ni kuchunga hii mai mzuri, wakati tena toboka baseme kwa wakati ili batu ba technicien bakuye baitengeneze, na nadhani bishakuwa wakati inatoboka banapita wanakuya wanaitengeneza. Kitu ya pili, basitobole matiyo. Donc hii réseau ya mai yenye iko hii matiyo yetuko nayo, hii bahati tunapata yenye tuliombaka Mungu, leo chama inatupatia, tusipoteze, tuchunge hii nani hii mai yetu na tusaidiane ili hii mai ikionekana na vingine tutapata, na vingine tutapata. Hii ni kuonesha kama chama inashughulikia raia, na kama tunasema raia njo mali yetu hapa atuka Munyiragongo tunayua tushayua ginzi mai ishakuwa na chama iko na jikaza kufanya yote iwezekanavyo ili bakaaji wapate nani mai na wapate kura na wapate vingine na vingine vitakuwa.
Signalons que l'accès à l'eau potable demeure l'un des principaux indicateurs du développement d'une communauté. À Nyiragongo, les habitants espèrent désormais que cette amélioration sera durable et qu'elle profitera progressivement à tous les villages non encore privés de cette ressource essentielle.
Unaona pression ya mai kabisa iko nguvu, hakuna ingine bidon.
Njoo ile mwana. Osha
ile njoo iko pale.
Babayeho gute nyuma y'ibitero by'ubugizi bwa nabi bya drone, nyuma yo kubura abavandimwe batwawe n'ibi bitero by'ubugizi bwa nabi, nyuma yo gusenyerwa amazu no gusahurwa ibyabo, nyuma yo kwicirwa amatungo no kuribwa kwayo bikozwe n'aba bagizi ba nabi? Babayeho gute nyuma yo kubohorwa na M23 ndetse na Twirwaneho? Bakunzi ba Irwanda250, mu mpera z'ukwezi kwa Kanama duteganya gutangira urugendo ruzanyura mu bice bitandukanye, harimo n'aho M23 na Twirwaneho bagenzura. Intego yacu ni ugusangiza abakunzi ba Irwanda250 uburyo abaturage bari mu bice byabohowe na M23 babayeho. Kugira ngo iki gikorwa kigerweho, turasaba inkunga yanyu uko buri wese ashoboye. Inkunga izadufasha mu ngendo, essence, aho kurara, internet ndetse n'ibindi nkenerwa. Mwohereze inkunga yanyu kuri 0796344044. Amazina ni Foibe. Abifuza kwamamaza ibikorwa byanyu kuri Irwanda250, iki ni cyo gihe cyiza cyo kubikora. Murakoze ku rukundo, ubufatanye n'inkunga mukomeje kutugaragariza. Imana ibahe umugisha. Irwanda250, turinaye turamadubu.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?